Watu wengi leo wanayaishi yale maisha walioyakataaga kule, na wanayaishi leo kwa gharama, kwa sababu kule hawajaitendea ilivyotakiwa kuitendea. Kwa hiyo walivyojikuta leo wanayaishi maisha ya kile walichokataaga, wanajikuta wanaishi kwa kulipa gharama kubwa leo kwa sababu hawakuilipa wakati ilistahili kulipwa. Mnanielewa ninachosema? Mnanielewa ninachosema? Leo lolote ambalo mkono wako unalipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Fanya kwa bidii yako, maadamu una fursa na hilo. Tumia akili yako, sema nawezaje kufanya jambo hili kwa uzuri? Nawezaje kufanya mahali hapa kwa kadri niwezavyo? Nimejitoa kwa ajili ya jambo hili, nitatumia nguvu zangu, nitatumia akili zangu kuhakikisha kwenye hili ninafanya vizuri, kuhakikisha kwenye hili ninafanya kwa ubora. Kiwango unaifanya kwa ubora tayari, hata kama wewe huioni faida, hata kama wewe huioni thamani, lakini kiwango unaitendea haki hiyo step ambayo tayari upo, ni kiwango utaiendea step inayokuja kwa ubora zaidi. Sikilize nimalize katika pointi hii. Na kwa kiwango unapiga step zako za kimaisha kwa kufurahia, ni kiwango unatengeneza hatima njema kwa uwepesi zaidi. Narudia. Nimesema maisha ina step nyingi, na kila step mwanadamu anaweza akaifurahia au akaihuzunikia. Unielewa? Kila step mwanadamu anaweza akafurahia au akaihuzunikia. Unatoka kutoka nilikuonyesha sasa ile kuanzia chekechea tu kuja la kwanza. Tayari mtoto amecheza chekechea, anakuja la kwanza, tayari anaweza akashindwa kuifurahia la kwanza kwa sababu tu ya namna. Atagombana na mwalimu, atapata shida ya kupigwa, atapata shida ya kutokufanya kazi vizuri, na darasa lile linaweza likawa la usumbufu kwa sababu tu ya namna ambavyo hajamaster, hajafanya vizuri, hajaweza kukilia yale aliyotakiwa kuyafanikisha katika daraja lililopita. Kwa hiyo anajikuta ameingia daraja linalofuata, lakini sasa anaingia kwa mateso, anaingia kwa huzuni, anaingia kwa gharama, na akitaka kujibadilisha saa nyingine, na inamfanya hata mwingine saa nyingine aichukie na shule. Lakini shida ilikuwa nini? Labda ni step moja tu ameiharibu, haja struggle. Na akitaka kuitengeneza itamlazimu afanye struggle kubwa zaidi ambavyo angekuwa, maana struggle iliyokuwepo kwenye ile step nyingine ingekuwa ni ndogo ili kumuingiza step inayofuata, na asingelipa gharama kubwa. Kwa hiyo itabidi alipe gharama kama anataka kujisahihisha, alipe gharama zile za kwanza na alipe gharama zile za step ya chekechea iliyopita. Bwana Yesu asaidie. Ili aweze kutengeneza kumasta la kwanza ili aingie sasa la pili kwa furaha. Kwa hiyo lazima kuna step ambayo kama mtu ameivuka step fulani bila kuilipia gharama stahiki, kuna step ambayo itakuja kumgharimu alipe gharama kubwa, alipe thamani kubwa kwa sababu ya kulipia zile za nyuma. Sasa sikilize, na kama umezivuka 4, 5, 6 ambazo umeziboronga, umeziharibu, utajua sasa gharama. Unafika mahali unagundua, mbona haya maisha ni magumu, mbona haya maisha hayaendi, mbona haya maisha ni gharama. Utasikia sasa unatakiwa utengeneze, utaona kuna gharama, yaani kuna thamani nyingi zimepotea kule nyuma sijazilipa. Inaweza ikakugharimu siku hiyo au wakati huo au kipindi hicho ulipe gharama nyingi. Kama ni step 5 umeziboronga, gharama za kuzilipia hizo step 5 ili uweze ukastart vizuri, usifikiri ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikilize, naongea na vijana ninawajua bado hamjapiga step nyingi sana za maisha. Naelewa? Hamjazipiga step nyingi sana za maisha, ni chache mmeshazipiga kiasi kwamba hata kama kuna ulizoziharibu bado step huwezi kulinganisha leo na mbaba kama mimi ambaye ameshazipiga step nyingi zaidi, ambazo kama ameziboronga, maana yake leo kumwambia kuzitengeneza, usifikiri ni kazi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri ni kazi nyepesi, yani ina gharama kubwa. Hata akiamua kuitengeneza kosti yake ni kubwa, gharama yake ni kubwa, hata zingine zinaweza zikamshinda. Lakini wewe leo bado upo kwenye daraja ambalo unaweza ukaona